Wanamlaumu Charles Ahoua. Sababu ile mechi inaonekana ilikuwa 1-0, hata mashabiki washalizika. Sababu golikipa anapoteza muda, wa mashabiki wa Simba wanashangilia.
Kikawaka.
Mchezo mgumu. Mchezo mgumu sana kwa sababu Simba Sport hajai kuchomoka South Africa. La pili hapa hakuna. Hapa kwanza nilinde nilichokuwa nacho. Na mimi nawasifu Simba katika vitu ambavyo wamefanya mwalimu pale amepata. Yeye mwenyewe Nesi anatengeneza timu. Yaani Simba sasa hivi imevuka malengo, malengo aliyojiwekea sio huku, huku kote kwao ni surprise Chagamba. Yaani yale matokeo lazima yabadilike. Haijalishi nani anatoka nani anapita, lakini yale matokeo lazima yabadilike.
Yaani hii 1-0 hii.
Yaani haiwezi mtu kutoboa na lile moja. South Africa Simba lini kapata goli Chagamba? Hapo vitu vingine unatakuwa mwenyewe kwanza unajiongeza. Nyinyi ndio mnatembea na hizi timu. Muda nilifurahi sana kile kitendo na naweza nikaamini mtetezi yuaja.
Ngoja, yani Stellenbosch anaweza kama mtetezi yuaje?
Anaweza kwa mtetezi ambaye amejificha kwenye kivuli cha. Mimi nakwambia kazi ipo pale. Pale kinaumana vizuri.
Wewe.
Pale ndio mwisho na ndio itakapokumbuka FA na NBC pale. Hadi muungano itakuwa.
Kuna namna ukijaribu kuifuatilia hali ya hewa ya Dar es Salaam unaweza usitoke nyumbani na unaweza ukatoka nyumbani usirudi tena nyumbani. Sijawaambia mtafute visingizio vya kuaga kwenye ndoa zenu. Karim baba mwenye nyumba.
Niambie mwanangu, kama kawaida mimi namshukuru Mungu ndugu yangu, namshukuru Mungu.
Shwari. Yaani Karim toka ulivyowatakia Simba wasingie nusu ndo wenzako wale wale wale.
Kama nimempiga teke chula.
Mambo yanaenda kwao.
Mambo anaenda mambo kwa mazuri kabisa. Imefikia hatua sasa naona bora ninyamaze tu.
Bora tu nyamaze.
Bora ninyamaze, ila siachi kuomba dua moyoni. Moyoni bado naendelea kuomba dua.
Kwa ndani ndani yani.
Kwa ndani ndani, kwa sababu sio mchezo. Tushatoa ahadi nyingi, mwisho wa siku tutaonekana hatujui mpira sasa. Kumbe sisi watu wa mpira leo tunaamua kujichetua tu.
Lakini Karimu, kweli ulikuwa unamwambia Simba asiingie nusu kwa ile Al Masry?
Ndio.
Kweli?
Mimi niliamini kwa sababu alitangulia akatangulia tu. Kwa sababu niliamini Simba Sport uwezo wa kusawazisha goli mbili kwa timu yake ile hakuna. Ila kikubwa zaidi alichokifanya Simba amekipambania, na ukitaka kuona amekipambania kwa sababu ndani mpaka ya dakika 34 Simba tayari ameshasawazisha goli mbili.
Goli mbili.
Yaani ina maana kama unakuwa kweli na timu bora, ile mechi ilikuwa haina haja ya kwenda penalti penalti.
Unaimaliza 90 tu.
Unaimaliza, ila kulingana na timu yake na aina wapinzani anayokutana nao wote ni 50 kwa 50. Ndio maana anapelekea kila mechi nyepesi kwake kuonekana ngumu. Na ile hajalifanya kwanza na Al Masry, hata ukifuatilia NBC Simba kila mechi kwake ni ngumu kulingana na timu aliyokuwa nayo. Yaani amshawishi mpinzani kukaa nyuma, anamshawishi mpinzani kucheza. Sasa ile lazima yeye kila mechi kwako uione ngumu Chagamba.
Yaani anamshawishi mpinzani acheze.
Yeye anamshawishi mpinzani acheze kwa sababu mpinzani anachoamini yeye Simba ni timu ya kawaida kama yeye tu alivyo. Kwa hiyo naye anashawishika kucheza kwa sababu imagine bwana Chagamba, mtu kama Al Masry ameshatangulia goli mbili. Anakuja kwa Mkapa naye anacheza.
Anafunguka tena.
Umeelewa vizuri. Ni kitu ambacho yani mpaka mwenyewe unajishangaa sasa haya mashindano yanakuwa mashindano aina gani? Kwa sababu sisi tulivyozoea mtu anapokuwa na mtaji wa goli mbili anapokuja kwako yeye azawaiza anapiga zile 1 2 1 2 tu kumiliki mpira nyumbani kwake.
Huku huku kwake.
Hata ukimwangalia waliocheza naye Starbucks alikuwa hana msingi wowote, lakini unaona jinsi gani alivyocheza. Amecheza kwa akili, amecheza kwa tension kubwa sana. Na yeye Simba amepata ushindi wa goli moja, lakini yule yule ambaye aliyefungwa ndio anawaambia wachezaji wa Simba wanajiangusha, wanapoteza muda. Hivi Chagamba ushajiuliza mashindano yanakwenda wapi?
Yaani ngoja, yaani aliyefungwa ndo anawaambia wachezaji wa Simba.
Hiyo tulikuwa tunamuona ule big show. Kocha wao wale jamaa Starbucks, kocha wao Big Show wana bonge la kamba, ndio wale ninakwambiaga saa za gharama, mwanamume mkononi ana kamba, digital anamfuata mwamuzi bwana muda.
Digital.
Muda bwana.
Vipi?
Muda, mtu mgeni huyo anakwambia muda. Nilifurahi sana kile kitendo na naweza nikaamini mtetezi yuaja.
Ngoja, yaani Stellenbosch anaweza kama mtetezi yuaje?
Anaweza kwa mtetezi ambaye amejificha kwenye kivuli cha majani ya mpapai.
Kwa maana yake ni kwamba mnaweza mkapata ahueni pale.
Naweza nikapata furaha kwa sababu jinsi nilivyomwangalia mtu yuko mgeni alafu analazimisha kwamba muda kwa nini unapotea.
Anaomba time.
Yaani anamfuata kabisa kabisa time time time. Kuna kipindi Kamala alikuwa akidaka mpira analala kabisa yani. Umeelewa vizuri. Sasa mimi nawashangaa hata wale watu walikuwa wanamlaumu Charles Ahoua. Sababu ile mechi inaonekana ilikuwa 1-0, hata mashabiki washalizika. Sababu golikipa anapoteza muda, wa mashabiki wa Simba wanashangilia. Hivi goli unatafuta mtafute mtu mfunge nyingi. Kamala anadaka mpira usiokuwa na hatari yoyote analala chini. Mashabiki wanashangilia. Goli ulikuwa unataka idadi kubwa ya magoli au anaamua kumlaumu chana kumlaumu tu Ahoua.
Maana yake ni kwamba kwa maana yake hata mashabiki wenyewe walikuwa wanashangilia ulalaji wa wachezaji.
Wanashangilia, unaona watu yani golikipa kidaka mpira analala, mashabiki wenyewe wanashangilia. Kuona kwamba ni ule ushindi nao wameufurahia. Chala nani ule beki wao mmoja Chalamu kila muda alikuwa anajiangusha tu. Umeelewa vizuri?
Yes, alipata injury bwana.
Kapata injury si unatoka mpaka alivyokuja kutolewa, haya katoka yule kaja kalala Charles Ahoua mbele. Mpaka refa sasa anawafuata mchezaji wa Simba huku kalala, kule mchezaji wa Simba kalala. Inafikia tu hata mwamuzi anaona sasa hii mechi vipi, kama vipi nimalize tu hapa hapa.
Yaani Karimu anataka kuniambia kwamba huo mchezo ulikuwa mgumu sana kwa Simba.
Ulikuwa mgumu tena kwenye dakika 70 hivi. Simba alikuwa tayari ametaitiwa kila kitu.
Wale wamba kama walikuwa wanatafuta change.
Yaani wale wamba unaona kabisa mpira waliokuwa wanaucheza, hata mwalimu ikabidi aingize viungo wakabaji sasa.
Kwa kuwa sasa hapa alishaona hapa dalili ya kupata goli la pili hapa hakuna. Hapa kwanza nilinde nilichokuwa nacho. Na mimi nawasifu Simba katika vitu ambavyo wamefanya mwalimu pale wamepata.
Karimu, tukikaa chini tukaangalia sana, huenda mchezo wa pili kule kikawaka.
Mchezo mgumu. Mchezo mgumu sana kwa sababu Simba Sport hajawahi kuchomoka South Africa.
Hajawahi kuchomoka.
Hata kwa dawa, yani hajawahi kuchomoka South Africa. Kwa maana mimi ninachokiamini, kwanza Simba Sport katika robo zake zote finali ambazo ameanza hapa nyumbani, hajawahi kupata ushindi zaidi ya goli moja. Ni ndio ushindi wake ambao yeye amejiwekea. Na hapa tunaongea Chagamba, lakini mimi naamini Jumatatu ukija kunioji kila mtu atakwambia wale tuliowakosa Zanzibar, ndio maneno yao kila siku Simba Sport. Wale tuliowakosa Amani.
Kwamba watabadilisha.
Ehe, umeelewa vizuri. Matokeo yanabadilika Chagamba. Matokeo hayai vile vile yale. Yaani kivyovyote vile matokeo hayawezi kuwa vile. Yale matokeo lazima yabadilike. Haijalishi nani anatoka nani anapita, lakini yale matokeo lazima yabadilike.
Yaani hii moja bila hii.
Yaani haiwezi mtu kutoboa na lile moja bila. Yale matokeo lazima yabadilike.
Lakini Karimu, kweli ukiangalia Simba yani haikupi matumaini ya kwamba wanaweza
Kwa hiyo
mbona wanaamini kabisa kwamba hawezi wakazuiliwa na timu kupata goli ugenini, timu yenyewe kama Stellenbosch.
kitu kama hicho hakuna. South Africa Simba lini kapata goli Chagamba? Hapo vitu vingine unatakuwa mwenyewe kwanza unajiongeza. Nyinyi ndio mnatembea na hizi timu. Hizi timu mnatembea nazo kila siku. Na hizi timu sio kama zinafanya kitu mara moja au mara mbili. Simba Sport anakwenda South mara yake ya tatu. Mara mbili zote kadondokea pua.
Na hajapata hata moja.
Na hajapata hata goli. Hii sasa hivi anakwenda hii mara ngapi? Hii mara ya tatu.
Mara tatu.
Mara ya tatu hii ushindi wake kama kawaida hapa kaanza na ushindi kiduchu. Wale wanaume kesho kutwa wanaingia pale South Africa mjini Durban. Mimi nakwambia kazi ipo pale. Pale kinaumana vizuri.
Wewe.
Pale ndio mwisho na ndio itakapokumbukwa FA na NBC pale. Hadi muungano itakumbukwa.
Ukitazama Simba watu wanaizungumza mtaani ya kwamba imekutana na timu dhaifu mpaka inafika nusu finali. Lakini ukitazama Yanga ya shirikisho pia kuna watu ambao wanasema kwamba Yanga ilikutana na timu dhaifu mpaka inafika finali ya shirikisho. Yupi kati ya Simba na Yanga amekutana na wapinzani wadhaifu?
Yaani bwana Chagamba, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Unajua mpira unapokopa kwenye ubora, yani unapokopa na timu bora, yani kila mechi kwako wapinzani wako wataiona nyepesi. Unaelewa kwa nini nimekwambia hivyo? Kwa sababu Yanga Afrika kipindi yupo kwenye witness yake, yani yupo katika wakati wake, ubora wake.
Ndio.
Sisi tumekutana na timu ambazo hizo timu zimetoa watu. Umeelewa vizuri? Mimi nakumbuka katika kundi letu kwanza, tukianzia kwenye kundi la Yanga Afrika alikuwa na timu ambayo sio bingwa kwenye nchi yake. Tulikuwa na Constantine ambaye yeye alikuwa mtu wa tatu Tunis. Umeelewa vizuri? Tulikuwa na Mazembe Englebert ambaye bingwa Kongo. Akawa Yanga Afrika bingwa Tanzania bara. Poli Bamako.
Jari Bamako ndio.
Mbona Chagamba wanasaulisha?
Nimekumbuka Bamako alikuwemo.
Alikuwa Poli Bamako ambaye ni bingwa wa Mali. Umeelewa vizuri? Katika zile harakati zetu sisi tukajikusanyia pointi na tukaongoza kundi.
Ndio.
Miongoni mwa timu ambazo zilifungwa mechi chache katika ile kombe la shirikisho alikuwa ni Yanga Afrika, kwenye kundi kafungwa mechi moja.
Ndio.
Tunatoka tunaongoza kundi tunakwenda kucheza na River ambaye huyu River msimu mmoja nyuma aliitoa Yanga kwenye klabu bingwa.
Ndio, mlikuwa na kisasi naye.
Tulikuwa na kisasi naye, ila kwa sababu tulijiandaa vizuri na tulimjua mpinzani wetu alituzidi wapi, tulivyokwenda kwake kule kule tukamnyosha 2-0.
Mkalipiza kisasi.
Si hatukuita shehe, hatukuita mchungaji, hatukuita nani, kwa sababu mtu ushamtia mtu 2-0 ugenini, unawaita watu wazima kama waje kufanya nini? Ni kuwasumbua tu.
Si wageni rasmi tu waje washuhudie unavyolipiza kisasi.
Yani sasa sio kwa kuwapa matukio kama yale kwamba bana iwe isiwe sasa lazima tupite. Yani mtu unampa kazi. Yani kazi utakayempa mchungaji au shehe ni kucheza mpira nje ya uwanja, kwa sababu hata dakika 10 amalizi uwanjani, pumzio hana.
Ndio, ndio.
Umeelewa vizuri? Tukaja tukacheza naye kwa Mkapa, tukatana naye sare, kwa sababu ilikuwa ni mechi ya kuenjoy tu, ya kuficha zana zetu dhidi ya mpinzani tutakayekutana naye nusu finali.
Ndio.
Nusu finali tukakutana na Marumo. Marumo ambaye katoka kumtoa Piramidi mzee. Marumo kwenye kundi lake kapita akiwa na Farabati. Umeelewa vizuri? Yaani hao watu wote nikutajia sio watu waliokuwa wenye uwezo mdogo mdogo, ni uwezo mkubwa. Marumo kaja hapa kwa Mkapa dakika 45 tu, kila mtu akasema Yanga pale hatoki. Profesa Nabi kaingia kwenye chumba cha mapumziko akazungumza na vijana wake vizuri. Tulivyorudi yule mtu kachezea mbili. Japo kachezea mbili, lakini baadhi ya watu akawa wanasemaje Yanga Afrika, South Africa hatoki.
Ndio.
Tukaenda South tukaishangaza dunia. Mtu kachezea chuma 2-0 na ugenini.
Akapigwa nyumbani na ugenini.
Umeelewa vizuri? Akatoka yule. Tukaingia finali. Finali sisi kwa Mkapa mazingira kama haya, mvua mvua, tukapoteza mchezo wetu wa pili, tunafungwa ndani ya shirikisho.
Ambona unasingizia mvua Karimu?
Mvua sisi ilitutesa. Hatukujiandaa na mvua, yani mpango kazi wetu tulikuwa tujajiandaa na mvua. Alafu kwa kipindi kile wenzetu mvua na kaskazini mvua ndio zilikuwa zimeshamili. Kwa hiyo wale walivyokutana na ile mvua akawa kama bata anafurahia mvua.
Umeelewa vizuri? Wakatuotea. Tukaenda kwao tukakutajua kali. Walichokikuta wenyewe ndio wanajua kama ni kwa nini ile finali wamechukua, ikatumika sheria, si tukapoteza ule mchezo. Atujiulize kwa mwenzetu. Mwenzetu timu gani bora ambayo kakutana nayo katika kundi ambayo wewe hata wewe Chagamba ambayo inakustua yani, kwa sababu
Hata si huyu kamtoa nani? Kamtoa nani?
kwenye makundi kwanza, anza kwenye makundi.
Zamalek. Kwenye makundi. Je,
Kwenye makundi Simba kakutana na nani?
kakutana na Bravo, Star, nani Constantine, kakutana na wale faction wale.
Nani hao kwenye mpira wa Afrika hao? Nani anawatambua?
Bado hawana majina.
Kapita papacho papacho kapita. Anakuja mechi ya kwanza anakutana na Al Masry. Umeelewa? Al Masry huyo kwenye kundi lake kapita akiwa na pointi 6 sijui 7. Umeelewa vizuri? Yaani kapita kupitia madhaifu ya timu, sio ubora wake. Umeelewa vizuri? Kaenda kule kamchezesha 2. Anarudi kwa Mkapa, Simba anasawazisha goli 2. Anapita kwa penati baada ya nguvu kubwa sana kutumika. Shehe, Padri. Sasa hizo wanacheza nusu finali, nusu finali ya kwanza na Msauzi hapa kashinda 1-0.
Ndio.
Na ile 1-0 yenyewe kila mtu akaangalia ule mpira, kila mtu anadiscuss Simba kule South Africa anaenda kuchezaje. Mpaka sasa hivi washauri hawajui washauri vipi, akazuie, akacheze au akaombe Mungu. Vitu vitatu vyote Simba anataka vifanye kwa wakati mmoja. Umeelewa vizuri? Alafu utakuja kuniambia utakompea na Yanga alivyopita bwana Chagamba. Ni kujinasibu tu, ni kujinasibu tu.
Kwa kifupi ni kwamba Simba kakutana na vibonde zaidi ya Yanga.
Yeye kakutana na vibonde, ila yeye anaona mechi ngumu kulingana na Yeye hayuko vizuri, yeye mwenyewe Nesi anatengeneza timu. Yaani Simba sasa hivi imevuka malengo, malengo aliyojiwekea sio huku, huku kote kwao ni surprise Chagamba. Yaani Simba Sport kwa alipo sasa hivi anafanya ni surprise, yaani kwa kesi sasa hivi pale alipo haikuwa matarajio, na ndio maana wanaangusha vilio tu kila siku.
Haikuwa matarajio.
Sio matarajio yao, kwa sababu wao wanaamini wanataka kwenda mbali kulingana na timu yao ilivyo, lakini timu yao Mwalimu Fadlu ndo anaijua vizuri kuliko mtu mwingine yoyote. Wewe mwangalie Mwalimu Fadlu akimalizika mechi akiwa anahojiwa, anaongea vitu vya mpira kabisa kwamba Simba hii tusitegemee hayo matarajio ambayo nyinyi mnayategemea, ila tucheze mpira, kitakachotokea chochote tukifurahie na tukipokee. Lakini wao mashabiki wanajisaulisha, msemaji anajisaulisha, uongozi unajisaulisha, wanajiona nao kama National Al Ahly. Ndio haya yanatokea, wanashinda 1-0 eti nao wananuna. Simba ile inashinda 1-0 unanuna.
Walitakiwa washangilie.
Ushangilie tu, shangilia tu. Kama kuna mashabiki wamoja Simba swala wameenda kuipokea Simba bandarini na Vigoma ameenda, wale ndio wenye Simba, wale ndio wanajua Simba wao ikoje, kwamba ushindi kwetu sisi ni ushindi. Umeelewa vizuri? Tusubiri tuende huko kama kawaida, la ilaha illallah, tukaombe dua zetu, Mungu anaweza akajalia tukatoboa tukawa kama Yanga.
Lakini Karimu, huko mtaani mnazungumzaje Simba na safari yake ya kwenda fainali hii hapa? Mnazungumzaje? Mnaumana au mnaona kawaida tu?
Simba hana mwendo.
Yaani nyewe huko mnamzungumziaje? Kwa sababu nyewe si hammo.
Sisi hatumo, na sisi katika vitu ambavyo vinavyotufanya Simba tuendelee kumwombea dua mbaya, kwa sababu Simba sasa hivi ameshapata pa kujifichia. Unajua Simba kila msimu Mungu anamjalia anapata kichaka.
Ndio. Anapata kichaka.
Anapata kichaka. Mwaka jana akapata kichaka cha Muungano, kombe la Muungano.
Ndio. Ndio.
Mwaka huu hapa kichaka chake shirikisho. Kila unatakamuuliza NBC, ukimuuliza Federation, yeye haelewi, anakurudisha shirikisho.
Anakurudisha shirikisho.
Ni haki yao ya msingi. Ila sisi tunaambiaje? Jumatatu tutaongea lugha moja.
Jumatatu ukimaanisha kwamba
Jumatatu tutaongea lugha moja. Ndio sitakumbuka tarehe zote, kwa sababu sasa hivi shabiki wa Simba ukimuuliza Simba NBC anacheza lini hajui. Ukimuuliza Simba Federation anacheza lini hajui. Lakini Jumatatu Chagamba nakupa ahadi, ukija hapa kamata shabiki wote ya Simba, asipokutajia mechi anayocheza NBC na Mashujaa tarehe ngapi, kunywa supu.
bwana, kama nitakuja hapa afu mashabiki wa Simba wasiponiambia tarehe ambayo timu yao inacheza NBC, nataka ninyi supu. Kwa hiyo watakuwa washakamata ratiba vizuri tu.
Tayari, kwa sababu ule mchezo ukishamalizika tu mechi si saa 10, saa 12 akiangalia kwenye simu analetewa ratiba tu tarehe 2 na nataka nitoe kodi tena. Umeona bwana? Wanacheza tarehe 2 na Mashujaa, tarehe 2 na Mashujaa, kila mtu akiona tarehe kumbe imekaa.
Tumalizie.
Jumatatu akija yani anaikumbuka tarehe 2.
Da.
Sababu sio mbali, tumepishana siku tatu tukifika tarehe 2, sio mbali.
Sio hata mbali.
Hata kifurushi kama umelipia kiishi.
Hakijaisha bado.
Unamalizia na Mashujaa.
Karimu, wapo ambao wanakusikiliza muda huu wanatamani kusikia kile ambacho wewe ulikuwepo nacho hata kabla mimi sijakupa mic.
Ndio. Ndio.
Yawezekana pia sijakuuliza kuelekea kwenye hicho ambacho ulihitaji kizungumza. Zungumza muda huu.
Kwanza mimi nimefurahi kuna kitu kimoja watu wa Yanga tumekifanya kuhusu Ally Kamwe msemaji wetu. Unajua kama Ally Kamwe tumemchangia hela kashalipa zile hela jana.
Nimeiona hiyo.
Hasa ni kitu ambacho ni kuonyesha kwamba Yanga Afrika sio ya mtu mmoja, Yanga Afrika ni timu ya wananchi. Kama unaweza kumpa mtu milioni 5, yani mtu akakosa akalifanya yeye na bado analipiwa yeye milioni 5, ni kitu kimoja cha kufarijika sana. Kwa mimi nawasihi watu wa Yanga, sisi kama kawaida yetu tuendelee kula mtoli tu, nyama tutazikuta chini. Hizi kelele tu zinazopita pita za raksha raksha, kiasi kwamba sisi mpaka sasa hivi tunamtia mtu 5, tunamtia mtu 8, lakini bado watu wa Yanga ukitukuta tunakuwa watu kama ambao tunauma. Mimi nawasihi tu tusiume, tuendelee kufurahia.
Wale wanachokifanya wenzetu tusiadaika nacho, kwa sababu mashabiki wengi wa Yanga sasa hivi wanakiangalia sana Simba anafanya nini na sisi kule hatumo.
Na hiyo ammo.
Kwanza tukubali matokeo. Kule sisi hatumo kama wao walivyokuwa wamo miaka miwili nyuma. Wao wenzetu waliishiji, alafu wao kipindi ambacho wao hawamo walikuwa wamo kote kote. Lakini sisi tunakuwaje wanyonge wakati tumetoka kimataifa? NBC tunaongoza sisi, Federation Cup sisi ndo tuna uhakika kuchukua. Wale wenzetu tayari NBC wa pili, Federation Cup anakutana na Singida. Sasa wewe wao wanapataje raha?
Lakini Karimu, kwenye hilo jambo la kumchangia msemaji wenu, kuna baadhi ya mashabiki na wengine ni wanachama wenzenu wanaona kabisa kwamba hilo jambo sio sahihi, kwa sababu wao kama wao mashabiki wakikutwa na matatizo kama yale hamtoki nje kusema kwamba mnawachangia, lakini mtu ambaye tayari ana kipato kikubwa kama Ally Kamwe anaweza kalipa mwenyewe, mnajichanga kwa ajili ya kumpatia. Wanasema si sahihi tunachokifanya.
Chagamba, tafuta hela, hakuna dagaa nyama. Dagaa dagaa tu. Yaani tafuta hela, pambana, tafuta hela mwanangu. Dagaa dagaa tu, hakuna dagaa nyama.
Sasa hapo unamaanisha nini?
Yaani namaanisha kwamba aliyekuwa nacho anacho tu. Yaani huyo anayekwambia kwamba Ally Kamwe ana hela, alafu kwa nini sisi watu wa Yanga tunamchangia? Amesahau sisi kuna baadhi ya watu wametuzuru. Achana na Ally Kamwe anaisaidia Yanga, kuna watu sisi wametufunga na bado hela tumewapa.
Wakina nani?
Juzi mchezaji wa Singida Saidi kachukua zaidi ya milioni 4, milioni 5. Umeelewa vizuri. Kuna mtu alikuwa anaitwa Selebenzi kachukua kama milioni 8. Wale watu wameisaidia kitu gani Yanga zaidi ya kutuzuru na bado hela tumewapa?
Lakini muone sasa mnachokifanya ni kibaya.
Umeelewa vizuri. Matumizi ya hela tu, hela ukiwa nayo hakuna kitu kibaya mzee.
Mbona wanachama wenzenu hamwachangizi?
Mwanachama nani huyo? Hakuna mwanachama wa Yanga ambaye amepinga Ally Kamwe kulipia hela. Hao ni watu ambao pembeni pembeni tu. Watu wa mchongo ambao wanatafuta matobo ya kutobolea kwenye maisha. Ila tafuta hela. Ukishatafuta hela utajua matumizi yake. Hela na matumizi mengi Chagamba. Sisi tunafanya bajeti hatuna hatujawahi kutafuta hela. Lakini tukitafuta hela tukiipata, wote wanakufuru tu.
Bwana tutafute hela. Kuna lingine? Au tutafute hela?
Lingine tutafute hela tu. Hakuna dagaa nyama mjini.
Yaani tutaendelea lingine pia tutafute hela.
Dagaa dagaa tu, hamna dagaa nyama mjini.
Bwana dagaa ni dagaa bwana. Na mimi hapo nakubali ya kwamba hakuna dagaa wa nyama wala dagaa ambaye hana nyama. Dagaa atabaki kuwa dagaa kwa sababu ndio umbo lake lilivyo. Kwani umbo linabadilika?
Umbo libadiliki.
Ni ule ule tu.
Wasiwasi wako tu.
Wasiwasi wako tu na njaa.
Kuna chabuku nataka dagaa nyama, kuna dagaa nyama.
Shukrani sana kwa kutufuatilia.